Kwa hivi sasa tunaelekea Dodoma ambapo kutakuwa na mkutano mkubwa kule wa Baraza la Kilimo. Wenzetu Dodoma wako tayari na habari za asubuhi hivi sasa, Audax.
Njema sana Bwana Jamali, habari ya studio?
Huku salama kabisa. Habari za Dodoma huko?
Dodoma ni shwari, tumeamka, Mungu ametuamsha vizuri na jua linawaka vizuri tu.
Nini hasa kinachoendelea Dodoma asubuhi hii ya leo?
Bwana Jamali pamoja na watazamaji wa Azam TV na Watanzania kwa ujumla, kuanzia leo hii kwa muda wa siku 3 hapa Dodoma tuna kongamano la sita ambalo limeandaliwa na Jukwaa la Watafiti na Wachambuzi wa Sera za Kilimo Tanzania. Na pengine ni ende moja kwa moja nieleze kwa usuri yale ambayo pengine tunayaleta kwa watazamaji wetu na washiriki wa mkutano huu.
Ndio.
Mkutano huu ni mkutano wetu wa sita, ni kongamano letu la sita mwaka ambalo linajumuisha watafiti, watunga sera na watoa maamuzi, mashirika ya wakulima, wakulima wenyewe, wafugaji, wafanyabiashara mbalimbali, pamoja na wafadhili ambao kwa ujumla kila mwaka kwa miaka 6 sasa tumekuwa tunakutanika.
Ndio.
Tunajadili masuala mbalimbali ambayo yanahusu mustakabali mzima wa sekta ya kilimo, usalama wa chakula, biashara za sekta ya kilimo, upatikanaji wa huduma, miundombinu na mambo mengine. Na labda pengine kabla tujaenda ndani zaidi ni jaribu kuwafafanulia watazamaji wetu wa TV yetu pendwa ya Azam kwamba ni wazi kwamba idadi ya watu inaongezeka si kwa Tanzania tu, hata kwa dunia nzima. Na ni wazi pia kwamba tumekuwa na ongezeko la uchumi na nchi yetu Tanzania ambao kwa wastani uchumi wetu unakuwa kwa asilimia takriban 6 mpaka 7 kwa mwaka. Pato letu la taifa linakuwa kwa kiwango hicho. Lakini pia wakati huo jitihada za kuondoa umaskini miongoni mwa wananchi walio wengi bado zimekuwa na changamoto, na inakadiriwa ili kuondoa maskini uliokithiri kwa Tanzania inaweza ikatuchukua miaka 52 kwa spidi hii ambayo tunaenda nayo. Kwa kuna maswali ya kwamba kama uchumi unakuwa kwa asilimia 6 mpaka 7 na kama idadi ya watu inaongezeka kwa asilimia 2.8 kwa mwaka, inakuwaje sasa ichukue miaka yote hiyo 50 na kitu kuondoa umaskini miongoni mwa watu? Na bado pia kuna ukweli ambao hauwezi kupingwa na mtu yeyote kwamba jitihada za serikali yetu ya sasa na zile zilizopita na jitihada za sekta binafsi pamoja na wafadhili zimekuwa zinalenga hasa kuhakikisha kwamba jitihada hizi zinaleta matokeo chanya kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla. Sasa ziko sababu kadhaa ambazo watafiti na wachambuzi wa sera kuja nazo kwamba okay, pamoja na kwamba uchumi wetu pato letu linakuwa kwa kiwango kile, lakini idadi ya watu ambao wanabaki kwenye umaskini bado ni kubwa. Wanakuja na tafiti na mapendekezo ambayo pia nadhani hawezi kupingwa na mtu yeyote. Sababu ya kwanza ni kwamba jitihada hizi kwa ujumla wake nyingi hazikugusa sekta zile ambazo zinawagusa walio wengi. Kwa maana kwamba watu wengi walio maskini wengi wako vijijini. Na watu wengi walio vijijini wengi pia wanajikita kwenye sekta ya kilimo. Ni wafugaji, ni wavuvi, pia ni wazalishaji wa bidhaa mbalimbali za kilimo. Kwa hiyo jitihada hizi kama zikiwalenga jamii hii ya wafugaji, ya wavuvi, ya wakulima wa mazao, watafiti wanasema kwamba ni wazi tutaweza kuongeza kasi ya kuondoa umaskini na uchumi utakuwa jumuishi. Kwa maana nyingine ni kwamba jitihada hizi pamoja na kwamba zimekuwa za msingi, lakini bado ukuaji wa uchumi jumuishi haujawa wa kutosha. Kwa hiyo, na kwa nini wanasema hivi? Wanasema hivi kwa sababu ili uondoe umaskini ni lazima pia uangalie sekta ya kilimo hasa kwenye upande wa tija. Kwenye Nchi yetu tija inakuwa kati ya 3% mpaka 4%. Na kiwango hiki inaonekana bado ni cha chini ukilinganisha na malengo ya bara la Afrika, moja wa nchi huru za Afrika ambazo walikubaliana walau uchumi ukue kwa 6%. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba ili tuweze kuondoa umaskini, sekta hii ambayo inajumuisha watu wengi, ni lazima tuwe na miundombinu na mifumo ya uchakataji na uongezaji wa thamani wa bidhaa zinazozalishwa na wakulima na wafugaji na wavuvi. Kwa bahati mbaya kwa sasa, au ninaweza kusema bahati nzuri, viwanda vya Tanzania vingi vinatumia 65% malighafi kutoka kwenye sekta ya kilimo. Lakini bado viwanda vingi wakati mwingine vinazalisha miezi miwili, miezi mitatu, baada ya hapo vinakosa malighafi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye tija bado hakuna mazao ya kutosha ya kuweza kuendesha viwanda mwaka mzima. Na sababu ya tatu ambayo wanaileta watafiti ni kwamba kuna haja pia ya kuongeza uboreshaji wa huduma mbalimbali. Na naposema huduma mbalimbali tunasema upatikanaji wa huduma za ushauri wa ugani, upatikanaji wa huduma za kifedha, na pia mazingira ni lazima yawe mazuri zaidi ya kutosha. Sasa ili kufikia hapo kuna vitu viwili vikubwa wachambuzi wa sera wanasema. Cha kwanza wanasema upande mmoja kuna tunasema mazingira ambayo kama ni vichocheo, na mazingira ambayo ni vichocheo ni kuhusu sera, kuhusu sheria na kuhusu mikakati ambayo tunaiangalia katika ngazi ya serikali za mitaa na ile ambayo tunaiangalia katika ngazi serikali kuu. Lakini sehemu ya pili pia wanasema ni lazima tuwe na vichocheo. Vichocheo ni vipi hivyo? Vichocheo ni pamoja na kuwa na miundombinu rafiki na bora, ni pamoja na kuwa na huduma zilizo bora, ni pamoja pia na kuhakikisha kwamba upatikanaji wa fedha za kuwekeza zinapatikana kwa urahisi kwa makundi yote bila kujali huyu ni mkulima mdogo, mfugaji mdogo, huyu ni mkubwa na mambo ya namna hiyo. Sasa ni kwa malengo hayo sasa sisi wachambuzi na watafiti wa sera za kilimo katika kongamano letu la sita ambalo linaanza leo tarehe 12 hapa Dodoma na litakuwepo mpaka tarehe 14, tumekuja na maudhui ambayo ni pana, ambayo tunaangalia uwekezaji wa rasilimali kutoka sekta ya umma na sekta binafsi unawezaje kuchangia kuleta mabadiliko ya kwenye sekta ya kilimo.
Sawa, Bwana Audax,
Na kwenye hiyo tunajiuliza.
Bwana Audax, kongamano hili la sita limekuja wakati mwafaka sana. Wakati huu baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, Ethiopia, Kenya, Uganda na Somalia wakikabiliana na nzige ambao ni waharibifu wa mazao. Unadhani moja ya vitu ambavyo mtakavyozungumza ni jambo hili?
Ndiyo, hiyo iko kwenye maudhui mojawapo ambao tunaangalia masuala ya usalama chakula na lishe kwa upande mmoja, lakini upande mwingine tuangalia habari ya mazingira, habari ya rasilimali pamoja na ardhi. Na ni eneo ambalo tutaliangalia kwa sababu tunajua wahusika serikalini wamekwisha kusema namna ambavyo serikali yetu imejiandaa. Lakini pengine ni swala ambalo sasa nadhani washiriki leo au kesho watakuwa wanatoa wito kwa wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba zinatengwa rasilimali za kutosha za kuja na teknolojia ambazo inaweza kuwa inatoa taarifa mapema, pengine ikiwezekana hawa nzige wanashughulikiwa kabla ya kuwa nzige kamili, yani wakiwa bado labda pengine wako kwenye mayai. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo na imani vitajitokeza kwenye mjadala wetu huu wa siku tatu.
Na baada ya tuna muda mchache tu wa kumalizia hivi sasa kipindi chetu, lakini kwa muhtasari, kongamano hili linategemewa kuja na matokeo gani na hasa ni faida kwa wakulima?
Kongamano hili kwanza niseme lina watu 300, watu 300 wamealikwa, lakini litakuja na mapendekezo kuhusiana na sera za sekta ya kilimo, namna gani tunaweza tukaziboresha. Itakuja na mapendekezo kuhusiana na namna bora ya kuwezesha sekta binafsi Kujikita kwenye kilimo na kuja na matokeo yaliyochanya. Na itajikita pia kuhakikisha kwamba tunajadili masuala yanayohusiana na upatikanaji wa pembejeo na matumizi ya teknolojia ambayo ni swala muhimu zaidi. Pia kongamano hili litaongelea upatikanaji wa fedha kwa ajili ya mikopo na kwa ajili ya uwekezaji kwa makundi mbalimbali ya wadau kwenye minyororo ya thamani mbalimbali. Na kama nilivyosema hapo awali, tutakuja na mapendekezo namna gani tutaangalia afya ya udongo. Tutaangalia pia utunzaji wa mazingira na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Na mwisho pia tutaangalia usalama wa chakula na usalama wa lishe kwa Watanzania wetu, kwa sababu ni wazi kama watu lishe ni duni, hatuwezi kuwa na kizazi ambacho kinachangia kwenye uchumi ulio imara ambao ni endelevu.
Je, mtafanya tathmini ya ule mpango ambao ulizinduliwa na Rais, mpango wa pili wa kilimo?
Hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa kufanya tathmini ya utekelezaji, kwa Kiingereza ASDP, mpango wa pili wa utekelezaji wa mipango kwenye sekta ya kilimo. Tutakuja pia na mapendekezo kwenye hiyo.
Nakushukuru sana Bwana Audax.
Hiyo ni mojawapo, lakini pia tutaangalia mambo ya blueprint ambayo iko wizara nyingine ya viwanda na biashara, na kwa hiyo tutaangalia maeneo mbalimbali.
Nakushukuru sana Bwana Audax kwa muda wako asubuhi, na nikutakie kila laheri katika kongamano hilo. Tuendelea kufuatilia na kuona kwa namna gani tunashirikiana hasa katika vipindi vya asubuhi vyetu, vipindi vyetu vya mchana na hali kadhalika habari zetu za usiku, kuona kwa namna gani mjadala unavyoendelea katika kongamano hili la sita la kilimo.
Asante sana Bwana Jamali.
Asante sana. Nakushukuru sana nawe mtazamaji kwa kuwa nami. Hakika muda umetutupa mkono. Kwa hivi sasa Mrisho atakuja hapa kuendelea na mambo mengine hapa studio. Mimi ni Jamal Hashim, ulikuwa nami tangu asubuhi saa 12 asubuhi mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha. Tulikuwa na mambo mengi sana siku ya leo na tumezungumzia masuala ya kilimo, lakini tulikuwa na mjadala kuhusiana na hali ilivyo huko Sudani ambapo baraza la mpito tayari limetoa idhini ya kumfikisha Omar al-Bashir katika mahakama ya ICC kwa ajili ya hatua stahiki, huku wakili wake akisema kwamba al-Bashir hatotoa ushirikiano. Na kushukuru sana, nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya vipindi vinavyokuja. Asante na kila laheri.